Msikubali ile ujuzi tuko nayo ipotelee kwa kijiji. Sasa nyinyi mkiretire mrudi kwa kijiji, mtakuja kusumbua watu hapa kwa kijiji. Ile umaarufu muko naye na maarifa and experience, we need it for this country. Na mimi nataka kupongeza watu ya Trans Nzoia kwa kumchagua George Natembeya. Tangu akuwe governor hapa kuna mabadiliko hakuna? Because he has a lot of experience. Na huyu Natembeya, he was mentored by the best, the late John Michuki. Hata huyu Lusaka alipitia kwa Michuki. Mimi nilipitia kwa Geoffrey Kariithi, wengine tulipitia kwa Kaguthi, wengine kwa Otwala. I want to ask administrators, don't allow that experience to get lost in the village. Kujeni kwa raia muulize kazi, kazi iko mingi. Viti zingine mingi iko wazi saa hii. Si ndio? Si wengine ni ya kwenda nyumbani. Hao watawala wasikae tu. Let them come and seek offices and continue serving the public. Because the government invested a lot in training you. You learned a lot by working all over the country. At 60, you are still energetic. Bwana Shisia, usiende huko kukaa tu kwa kijiji huko Vihiga. Angalia, angalia mahali, ukiona kiti pahali mwenyewe hajakalia vizuri, we keti. Si iko namna hiyo? Hey, don't allow what you know to just go to waste. And the few public administrators wamepata nafasi ya uongozi, kazi inaonekana. So hata wewe Bwana Natembeya, nimeona unasukuma maneno sana hapa Western. Endelea sukuma. Iko makosa gani? Sukuma, panga panga maneno yako. Panga. You never know. Na usiambiwe na mtu ati iko experience inatakikana ya kuchaguliwa. Hii ya public service is more useful. Hii ya public service is more useful. Most of us who rose from a district officer all the way to where we are today, we have a lot of experience. So wacha kila mtu atafute nafasi pahali, akuje asaidiane na raia. And public administrators will make good leaders. Na wale wamepata nafasi wamefanya vizuri sana. Huyu Kenneth Lusaka alienda pale akakuwa governor one term. Along the way akasahau all politics is local. Akaanza kwenda kando na vile watu yake wanaenda, akatupwa nje. Kwenda akarekebisha, akarudi pahali watu wako, akarudishwa. I want to say all politics is local. Na vile unasema Bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided, when regions are divided. You first put your region together, then you reach out to other regions, then we have one cohesive country. Lakini wewe naona uko na bahati, naonaga ukisema watu waungane hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni mkabila. I don't understand the criteria because Natembeya si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni ukabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu ya mlima waungane, uwo. Ukabila, kabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na Wakenya wengine? Mnataka mlima iungane isiungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem.
So sisi tunataka Wakenya.